Tumezindua utaratibu unaoitwa Tuzungumze Live, ambao nia yake ni kufika kwenye kata zote, vijiji vyote pamoja na mitaa kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi wa kudumu. Na kwa maana hiyo tumeanza na tunaendelea. Kama nilivyotangulia kusema, mimi leo nitaongelea masuala machache. Swala la kwanza ni kuendelea kuwataka wananchi waendelee kushirikiana nasi katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Katavi unaendelea kuwepo wa kutosha ili kila mmoja aweze kufanya kazi zake. Kwa ujumla hali ya usalama ni nzuri. Matukio machache yanayotokea tunayachukulia hatua za kisheria. Pia zipo hatua za kudhibiti kwa kushirikiana na wananchi. Na pale ambapo hazikudhibitiwa mapema zikitokea, basi ndio hapo tunachukua hatua. Kwa hiyo tushirikiane na wananchi. Ukiona kuna jambo linaelekea kwenye kuvunja usalama au linaashiria, tusisubiri itokee. Watoe taarifa kwenye vituo vya polisi, kwenye ofisi za mitaa, ofisi za vijiji, hata namba zetu za simu pia wanazo katika maeneo yote. Watoe taarifa ili tuweze kushirikiana kuimarisha zaidi na zaidi usalama wetu. Hilo ni jambo la kwanza na ni jambo muhimu. Lakini jambo la pili ni wakumbushe wananchi kwamba tunaelekea kwenye msimu wa kilimo. Na kwa maana hiyo wananchi sasa wajiandae kwa ajili ya kuingia kwenye msimu wa kilimo. Lengo la mwaka huu ni kuongeza zaidi uzalishaji kuliko tulivyozalisha mwaka uliopita. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kama una shamba kubwa zaidi hukulilima kipindi kilichopita, basi hakikisha safari hii unalilima lote, unajiandaa mapema, kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kipaumbele kikubwa kwenye sekta ya kilimo, na haya anayoyafanya ni mapinduzi ya kilimo katika nchi yetu, na tunatakiwa tuongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao, tufikie tija ya ongezeko la asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Hiyo ni agenda ya nchi katika mapinduzi ya kilimo. Na sisi mkoa wa Katavi ambao ni wazalishaji wakubwa miongoni mwa mikoa ya nyanda za juu kusini inayolisha Tanzania na inayolisha Afrika, basi hatuna budi kujitahidi katika kufanya kilimo ili tuweze kuongeza uzalishaji. Katika kufanya kilimo tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wazingatie maelekezo ya wataalamu, zile spesi za kupanda mche hadi mche, mstari hadi mstari, wazingatie hilo kwa ajili ya kupata ile tija tunayoitaka. Unaweza ukalima shamba kubwa lakini ukavuna mavuno kidogo kwa sababu tu labda umeachanisha space kubwa, nafasi kubwa kati ya mche na mche au mstari na mstari. Kwa hiyo wajitahidi kuzingatia kwa asilimia 100 maelekezo ya wataalamu wetu. Wataalamu wa kilimo tulionao ni takriban 72 kwa mkoa mzima na wako katika halmashauri za wilaya, wamesambazwa. Baadhi ya vijiji wapo na baadhi ya kata wapo, kwa sababu pia tuna upungufu. Tukiwatumia vizuri hao tutaweza kuongeza tija. Kwa maana gani? Wanaweza wakatumika kwenye mikutano ya hadhara kwenda kufanya uhamasishaji na kutoa hayo maelekezo ya namna bora ya kulima mazao mbalimbali tulionayo ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wanapoitwa kwenye maeneo hayo wafike ili waweze kunufaika na maboresho makubwa ndani ya sekta ya kilimo ambayo tunaamini kabisa yataongeza tija. Lakini katika kufanya hivyo pia mwaka huu tunaendelea kuwa na mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa, na tayari sasa hivi tumeshapokea tani takriban 1150 ambazo zipo kwa mawakala mbalimbali kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba mbolea ile isambae mpaka maeneo ambayo wapo wananchi. Kwa kuwa utaratibu huu umeanza msimu uliopita mwaka jana, na ulipoanza mbolea kwa wingi ilikuwa inapatikana hapa makao makuu ya mkoa hapa Mpanda mjini, lakini kwa sasa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha mbolea inafika mawilayani na inafika kwenye vituo mbalimbali karibu kabisa na wananchi. Na tayari maelekezo hayo tumefikisha kwa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, na wameshaweka vituo ambavyo tunaamini kabisa kwamba wananchi watafika kwa urahisi na watapata huduma ya mbolea. Tunachoendelea kuhamasisha au kusisitiza ni kwamba kama hujajiandikisha ukapata namba ya siri, hutaweza kutumia mbolea hiyo ya ruzuku. Kwa hiyo bado nasisitiza wajiandikishe, wafike kwa maafisa watendaji wa vijiji, ama kama kijiji kina afisa ugani, fika kwa afisa ugani ili uweze kuandikishwa na baadaye upate namba yako ya siri itakayokusaidia kununua mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo wafuate huo utaratibu ili waweze kunufaika. Lakini zaidi ya hayo kwenye kilimo niwafahamishe pia wananchi wa wilaya ya Mpanda pamoja na Tanganyika kwa pamoja Tuna skimu ya umwagiliaji ya Mwamkulu ambayo imepata mwekezaji wa kwenda kufanya kazi ya kuweka miundombinu ya umwagiliaji katika eneo lile. Tunafahamu kwamba Mwamkulu ni wazalishaji wazuri wa mazao na hasa mpunga. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amelenga kwamba uzalishaji uongezeke, na kweli amelenga na anafanya mambo ambayo yataongeza uzalishaji. Mkandarasi amesha ripoti ndani ya mkoa wetu, ameshaonyeshwa eneo la kazi na tayari yuko kule Mwamkulu. Mradi ule unagharimu zaidi ya bilioni 30. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao tunaamini kabisa utakapokamilika tutafaidika sana ndani ya mkoa wa Katavi kulima kilimo cha mwaka mzima na sio kilimo kitakachotegemea msimu wa mvua peke yake. Kwa hiyo wananchi wajiandae, waendelee kuwa na utulivu, wasigombane, wasidhulumiane mashamba kwa sababu mradi wa umwagiliaji umekuja. Utaratibu mzuri uwekwe kuhakikisha kwamba mradi ule unamnufaisha kila mmoja ambaye anafanya kazi katika maeneo yale.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.